Ndugu zangu wapendwa, karibuni kusikiliza sauti ya Karmeli. Leo ni Dominika ya 23 ya mwaka. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 haya ya 4 hadi 7. Somo la pili kutoka waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 2 haya ya 1 hadi 5. Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Marko sura ya 7 haya ya 31 hadi 37. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadri yaliyozidi kuwaagiza ndivyo waliozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote wema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Neno la Bwana.
Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika Injili ya leo tumesikia Yesu Kristo akimponya kiziwi. Lakini tumshukuru Mungu, kwani sisi tulio wengi si viziwi, na badala yake tulio wengi tunatingwa sana na mambo ya kidunia ambayo yanatusababishia kuwa mbali na Yesu kiasi cha kushindwa kumsikiliza yeye aliye mkombozi wetu. Tumetingwa sana na dunia hii kiasi cha kushindwa kuifurahia nyumba ambayo tunaishi ndani yake. Tumetingwa sana kiasi cha kukosa muda wa kuishi na watoto wetu ndani ya familia zetu. Sasa ina maana gani kuwa na watoto wakati hatuna muda wa kuishi nao? Ndugu zangu, tumetingwa sana kiasi cha kujikuta maisha yetu yanakwenda haraka sana kiasi cha kwamba muda unakwenda haraka. Kwa sababu hiyo tunapaswa kuuliza muda ili maisha yetu yaende mlama. Sisi sote tunaishi tukielekea mwisho fulani katika maisha yetu. Je, tunatumaini juu ya mwisho wa maisha yetu? Maisha ni zaidi ya maisha yetu ya kila siku, na tunapaswa sisi sote kumjua Mungu, kumpenda, kumtumikia yeye aliye mkuu kuliko yote. Somo letu la kwanza la leo kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya linaongelea mambo haya. Nena kwa wote wenye mioyo ya uoga, wawe imara, wasihofu. Huyu ndiye Mungu wako, atakuja kulipiza kisasi, atakuja kwa adhabu kuu, atakuja kukuokoa. Katika siku za nabii huyu maarufu, wateule wa Bwana waliendelea kuishi katika hofu ya Mungu, na walikuwa na sababu zote za kumwogopa na kumheshimu Mungu, kwa sababu wote walifahamu namna gani wazee wao walipitia hasira ya Mungu pale walipokuwa na mioyo migumu na kumdharau na hata kushindwa kushika sheria zake. Na wakati huo huo walibaini kuwa kadri watakavyomtii Mungu wao, vivyo hivyo ndivyo watakavyopokea neema na baraka zote. Kwa wakati huu Nabii Isaya anatuambia sisi sote kuwa, ndugu, kila mmoja wetu anapaswa awe jasiri, asiwe na hofu. Bwana anakuja na adhabu kulipa zawadi zetu. Anakuja kutuokoa. Je, hii ni ishara gani ambayo Isaya alitoa ili mtu abaini muda na wakati ambao Masia atakuja? Macho ya vipofu yatafunguliwa, masikio ya viziwi yatafunguliwa.
Viwete wataruka kama swala na ulimi wa bubu utaimba kwa furaha. Tukiwa tumeupata utu mpya, tumeitwa kuishi na kutenda kama viumbe vya kiroho, kwa kuwa watakatifu kama malaika wa mbinguni walivyo watakatifu. Kama Mtakatifu Yakobo anavyotufundisha katika somo letu la pili la leo, hatupo ili kutoa upendeleo kwa mtu yeyote yule. Hatupaswi kuhukumu kwa mitazamo au fikra za kimakosa, kwa kumuinua mtu kwa mavazi mazuri na juu ya mtu maskini mavazi machafu. Kama sheria ya jumla, akili ya kidunia juu ya mtu tajiri imetawaliwa katika kuzalisha pesa, kuwekeza, kubana matumizi na kuiwekeza, kulipa mishahara midogo ili kuongeza utajiri, kutoa misaada kwa lengo la kurudishiwa na kupata umaarufu mbele ya kadamnasi na kadhalika. Mambo haya yote yanapingana na njia ya kiroho ya Mungu Baba. Katika uhalisia, mambo yake ya kiroho yamefariki. Ndugu huyo hana roho ya umaskini. Kumbe Injili ya leo inaonesha dhihirisho la tabiri zilizoonekana katika Agano la Kale, sambamba na tabiri tulizoziona katika somo letu la kwanza la leo. Na katika maneno ya Yesu, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Luka sura ya 24 aya ya 44 tunasoma hayo. Kwa muujiza, Yesu alimponya mtu aliyekuwa kiziwi na aliyekuwa na tatizo katika mazungumzo, yaani bubu. Na kwa mshangao usiokuwa na kiasi, wale wote waliokuwa pale walisema, ametenda mambo yote vema. Tunasoma hayo katika Injili ya Marko sura ya 7 aya 37. Yesu Kristo hakumponya mtu katika maumbile tu, bali hata kiroho kwa kupitia damu yake yote. Yule mtu alipata utu mpya. Yesu aliumba ulimwengu mpya, ufalme wa Mungu kwa kupitia sakramenti ya ubatizo. Na kwa neema ya Mungu Baba, nguvu ya Roho Mtakatifu. Sisi ni viumbe wapya na taifa takatifu, ukuhani mtakatifu na vile vile watoto watakatifu wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Yesu Kristo alimponya kiziwi. Kama nilivyosema awali ya kuwa tumetingwa sana na tumetekwa na mambo ya kidunia. Kama tumetingwa sana kiasi cha kumsahau Mungu, vile vile tunaweza kuwa viziwi katika uhalisia kamili wa maisha, furaha ya maisha, na kuwa viziwi pia kwa kile ambacho Mungu anatuambia. Yesu hawezi kuongea nasi kama hatuko kimya katika kumsikiliza. Tulio wengi tungeshangazwa sana kama Yesu angeweza kuwasiliana na sisi kama tungalikuwa tunasikiliza miziki mizuri kama ya Bongo Flava na Sebene. Lakini kama tungekuwa kimya, tusingalishangazwa kuona Yesu anawasiliana nasi katika ukimya. Sisi sote tunahitaji ukimya na nafasi ya pekee kwetu sisi kwa ajili ya Mungu. Tukumbuke kuwa Yesu alisema, basi wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mathayo sura ya 6 aya ya 6. Chumba chako cha ndani ni kuweka nafasi kwa ajili ya Yesu bila kujulisha njia gani. Kama unaweza kukumbuka siku za utoto wako, jaribu pia kukumbuka namna ambavyo ulifanya katika kitubio chako cha kwanza kabisa. Ulitumia muda wako mwingi kukaa na Yesu Kristo kabla ya kuungama. Hakika uliungama kwa moyo mkunjufu. Tunaposali wakati mwingine tunasema sala tu, lakini tunapaswa kubaini kuwa wakati mwingine tunahitajika kusali na kutafakari ndani ya mioyo yetu. Yesu pia alisema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Mathayo sura ya 6 aya 7. Kumbe tunaposali Tukiwa tumetingwa na mambo mengi, tunaweza tusisikie Bwana anaongea nasi nini. Vile vile kusali sala fulani, tunapaswa tusali kwa mioyo yetu yote huku tukitafakari kwa undani na kwa umakini zaidi. Yesu alimponya mtu kiziwi. Ndugu zangu, nyakati nyingine tunaweza kuwa viziwi katika maisha na kwa Yesu pia. Mara nyingi tumesikia habari kuhusu nabii Eliya wa Agano la Kale. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kwa mfano. Alikuwa katika pango na aliambiwa aende nje akasimame juu ya mlima mbele ya Mungu. Na tazama, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja-vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka, akasimama mlangoni mwa pango. Ndugu zangu, na sisi pia katika maisha yetu tunahitaji sauti tulivu ili tuweze kumsikia Yesu akiongea nasi. Lakini kama tuna matetemeko tu, hatuwezi kumsikia Bwana katika nafsi zetu. Napenda kuhitimisha kwa maneno ya mwandishi mmoja asemayo, ni bora upunguze mwendo, usicheze haraka haraka. Muda ni mfupi, muziki hauwezi kuisha. Yesu Kristo alimchukua kiziwi pembeni, sehemu ya faragha, mbali na kwenye umati wa watu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, leo tunaalikwa tumwendee Yesu katika hali ya ukimya ili tuweze kumsikia pindi atakapokuwa anaongea nasi. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, Sauti ya Karmeli imetolewa na shirika la Karmeli, na wale wanaotaka kufuatilia Sauti ya Karmeli, tuma ujumbe mfupi kwa namba ya WhatsApp hii 0623717100. Asanteni kutusikiliza na tunawatakieni Dominika njema. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.